Kulala nyumbani.
Endelea mbele.
Na kitu kingine nilikuwa nasumbuka sana kupata ujauzito.
Ndio. Ulikuwa unasumbuka na kupata watoto.
Ndio, nimehangaika ndani ya miaka 5.
Ndio. Ehe. Miaka 5 kwenye ndoa bila mafanikio. Umesikia miaka mingapi?
5.
Hebu muangalie jirani yako mwenye wivu, mwambie acha uchawi wewe. Vipi mbona uitikii?
Acha uchawi. Mbona uitikii?
Mwambie watoto wote watano ulionao bado utakuwa na wivu.
Watoto wote watano ulionao bado.
Haleluya. Mimi nashangaaga.
Amen.
Sasa unanuna nini? Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani sasa kwa nini unune?
Kwa nini unune?
Sisi tunafurahia ushuhuda huku mtu miaka 5. Hebu imagine miaka 5 ndani ya ndoa. Ungekuwa wewe ninavyokujua Zabibu, usharudi kwenu muda. Amen.
Amen.
Miaka mingapi?
5.
Ehe, ikawaje?
Nilipokuja kwenye maombi, ndio ile siku ya kwanza nimekuja, baba ukaniambia kwamba utapona.
Ukaja tena kwenye maombi. Ndio. Nikakwambia utapona hilo tatizo na utapata watoto.
Ndio.
Ehe.
Na kweli ukaniambia kwamba nihudhurie ibada ndani ya miezi 2,
Nikakwambia uje ibadani ndani ya miezi 2 Mungu atatenda.
Mungu atatenda.
Ehe.
Na kweli nikafanya hivyo, nikahudhuria ndani ya miezi 2.
Miezi miwili.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikawa nakuja mara moja moja, nikawa nakupata.
ndio. Ehe.
Kuna kipindi sasa nikikuona mwenyewe nakupata, nakwambia baba, mbona mimi bado unaniambia wewe umeshapona,
Umeshapona ndio. Ehe.
ila muda bado ukifika.
Muda bado, wakati bado, ehe.
Nikaa kila nikikaa nakupata tena, unaniambia ume.
Ndio.